Sana TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, karibu tena katika maongezi maalum na moja kati ya maukhti ambao wao safari hii ya hija wanaichukulia kwa uzito mkubwa sana, ambapo wanaamua mpaka kujitolea mali zao, nguvu zao, muda wao kwa ajili ya kuhakikisha hata kama sio wao basi wanaokwenda kule waweze kuwakumbuka katika hili. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kheri.
Heri inshallah.
Kwa majina wasiokufahamu,
Naitwa Madam Latifa Ramadhani Almasi.
ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Morogoro, lakini makazi yangu ni Kinondoni.
Jijini Dar es Salaam.
Ndiyo, Dar es Salaam.
Madam Latifa, nimewiwa kupiga na wewe story kidogo kuhusiana na kila ambacho umekifanya hapo ndani ukumbini. Nimeona wewe pamoja na kampani yako kuna zawadi mlibebelea kwa ajili ya kuwakabidhi mahujaji watarajiwa. Umewiwa nini hasa mpaka kufikia hatua hiyo?
Kiufupi ni mapenzi tu, mapenzi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikaona wenzangu wanatangulia huko, basi nitoe chochote ambacho kitaweza kuwasaidia katika safari yao, lakini vile vile inshallah wanapopokea wanashukuru, wanasema alhamdulillah. Kwa hiyo wanaposhukuru na sie tunapokea dua zao. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, ni mapenzi tu.
Nimeona umechukua vitu zaidi ya kama yani yale mahitaji maalum sana. Kwa sio fahamu ni vitu gani ambavyo umetoa
Nimetoa sabuni za kufulia, nimetoa miswaki, nimetoa miswaki pamoja na sabuni za unga, pamoja na mafuta ya kujipaka kwenye mwili na dawa za miswaki na malapa.
na marapa eh? Aha. Kwa nini hivyo? Sio vyakula, sio tende, sio maji ya kunywa, sio juisi?
Nimeona kama nitakuwa kitu cha kudumu. Akivaa malapa basi atakuwa na kumbukumbu zake, na kila akivaa inshallah utaniombea dua.
Uliwahi kuwaza labda na wewe kufikiria kwenda huko siku moja na wewe ukawa miongoni mwa mahajat?
Natamani hata leo hii. Tamani sana.
Kwa anayekuona pengine na yeye anataka sadaka yake ipitie hapo kwako, unamwambiaje mtazamaji na nini hasa shauku yako ya kufika kule?
Kwanza kutimiza zile nguzo tano za Uislamu ndio shauku yangu hiyo. Kwa hiyo kwa yoyote mwenye moyo wa kujitolea kuweza kunisaidia, wallahi namuomba sana sana anisaidie basi niweze na mimi kuitikia kuitekeleza hiyo nguzo tano za Uislamu, basi nifike na mimi inshallah.
Ukisikia hija haraka haraka kwako kichwani na zile simulizi za kule, lakini umuhimu wenyewe wa ibada kama ibada ya hija, nini hasa ambacho huwa kinakuijia haraka haraka mpaka na wewe uwe na hamu kwamba ingekuwa ni mimi na mimi siku moja itakuwa hivi, mashallah. Nini hasa ambacho wewe kwako kinaingiaga kichwani haraka?
Mimi sana sana pamoja na kuitimiza zile nguzo tano za Uislamu, lakini vile vile najihisi kwamba sasa nitakuwa nimejivua na mambo mengine ambayo nimeyafanya duniani ambayo yalikuwa hayampendezi Allah. Kwa hiyo nadhani nakwenda kule nifanye ibada, niwe karibu na Mwenyezi Mungu, niwe karibu na kipenzi cha Mtume, ni swali, nikirudi basi nitaendeleza zile swala na ibada na mambo mengine yote ambayo yalikuwa hayampendezi Allah niachane nayo, basi niwe karibu na Mwenyezi Mungu.
Wallahi mimi nikutakie kila la heri na dua yako leo ni Ijumaa, pengine Mwenyezi Mungu aifungulie pale na iweze kutimia ndoto yako.
Amina. Amina, inshallah, inshallah. Namuomba sana Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi pamoja na wewe hapo na wengine wanaotutizama, inshallah na wao pia wajalie siku wafike huko, na wale ambao wenye uwezo basi kupitia kipindi hiki watusaidie sisi na wengine ambao watatamani kwenda huko.
Shukran, jazakallah.
Amina, inshallah, shukrani.
Naam, mtazamaji, ndivyo tulivyomalizana naye Bibi Latifa. Huyu ni pamoja na mambo mengine ni mtumishi serikalini hapa manispaa ya Kinondoni, akiwa anadhima katika ile idara ya afisa utumishi. Tumeongea naye mawili matatu kuhusiana na kile anachokitamani yeye, lakini na vile amewiwa kuwasaidia au kutoa sadaka yake ndogo kwa wale ambao wanakwenda hija. Panapo majaliwa tukutane katika mambo mengine insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.